Hujambo mtazamaji wetu wa Amashi Online TV, kama ndio unaanza kufuatilia chaneli yetu basi usisite kusubscribe, kulike, lakini na kucomment ama kutolea maoni kile ambacho tumekiweka hewani. Lakini kwa sasa moja kwa moja ni kukaribishe kwenye Amashi News. Mimi ni Martin Mhina. Askofu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki Dr. Msafiri Joseph Mbilu amewataka washirika kuwa tulivu katika kipindi hiki ambacho dayosisi yao inakabiliwa na deni la shilingi bilioni 7.6 ambapo mpaka sasa wameshapunguza bilioni 1.7. Amesema alipoingia katika uongozi alikuta deni hilo ambalo limetokana na sababu mbalimbali zikiwemo mishahara ya walimu waliofundisha chuo kikuu cha Sekomu, deni la CRDB na hata madeni ya watu waliowapa huduma zikiwemo za ujenzi. Dr. Mbilu amesema hayo muda mfupi baada ya kukamilika ibada ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya binti yake Sara Mbilu aliyerejea nchini kutoka huwa nchini China kwenye masomo, ambapo Mungu amemlinda dhidi ya changamoto nyingi ikiwemo ya korona.
Deni hili ni kubwa, tumeanza kulilipa sana. Mpaka sasa tumeshapunguza zaidi ya bilioni 1.7, tumeshapunguza sana, na kwa hiyo tunaendelea kulipa. Tunaleta hamasa kwa watu wote, kila mmoja ajitoe, pekee washarika watoe, kila mmoja. Sasa hivi tunapitisha 30,000 kwa kila mmoja. Tukilipa 30,000 kwa kila mmoja kwa miezi mitatu, kwa idadi yetu tunaweza kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 1.5, na tutapunguza wale wanaotudai. Lakini hawa niwaletee wito pia waendelee kuwa wavumilivu. Hakuna mtu anayedai dayosisi hii ambaye hatalipwa pesa yake.
Dr. Mbilu amewaomba washirika kuendelea kuchangishana kwa moyo mkunjufu, huku hatua za kisheria zikichukuliwa kuhakikisha wahusika wote wa ubadhirifu wanawajibishwa.
Lakini wajue hivyo kwamba hatua mbalimbali zinaendelea kuchukuliwa na tutabaini ubadhirifu wote uliofanyika mpaka upotevu mkubwa wa fedha nyingi hivi, na fedha hizi zitusaidie ingalau kuweza kupunguza hata madeni haya. Kwa hiyo washirika wajitoe kwa moyo, wakijua kwamba hatujakaa bure, tunaendelea kuendelea na michakato mbalimbali ya kubaini fedha za dayosisi ziko wapi.
Kwa jina mimi naitwa Sara Mbilu na nashukuru Mungu kufika hapa siku hii ya leo. Na leo nimefika hapa, nimetoa shukrani yangu kwa kumaliza, lakini pia kwa Mungu kunisaidia kupita kipindi cha corona, na shukrani yangu nimeelekeza katika deni la dayosisi iliyokuwepo.
Upande wake, mkuu wa wilaya Lushoto Kalista Lazaro amewasihi wote wanaoidai dayosisi ya Kaskazini Mashariki kuwa na subira, kwani viongozi wanapambana kuhakikisha wanalipwa.
Baba Askofu aliingia kwenye diocese hii, diocese ikiwa na madeni ya CRDB na madeni ya watu ambao watumishi wale walikuwa chuo cha Sikoa. Bahati nzuri CRDB wameclear, hakuna deni, imebaki deni ya watu binafsi ambao walikuwa wanaidai wale maprofesa walikuwa pale chuo kikuu. Kama nilivyosema, kwanza mali ya kanisa huwa haiuziki. Kwanza haiuzwi wala haiuziki na wala haitakaa pate mnunuzi. Kwa hiyo natoa wito ni kwamba kama ulivyoona Baba Askofu amesema, ni kweli tunadaiwa, lakini tutalipa deni, hatujakataliwa. Ni wasii wale ambao wanaidai diocese wachukue subira. Kama benki ya CRDB ilichukua subira mpaka deni likaisha, kwa nini sisi wale waliobaki wafanyakazi waliokuwa diocese tena ni Wakristo wenzetu wachukue wavute subira? Sisi kama viongozi wa serikali pamoja na wana diocese tutahakikisha madeni yao yanalipwa.
Jina langu naitwa Mchungaji Charles Kakai, mratibu wa vijana wa Dayosisi ya Kaskazini Mashariki. Kwa hiyo tunatamani ule moyo tuliouona kule viongozi walikopita na bidii hii ya viongozi wa idara ya vijana ambayo wameionyesha, ninatamani na ni wito wangu kwamba vijana wote tuungane pamoja na kumuunga mkono mwenyekiti wetu pamoja na baba askofu na ofisi nzima ya dayosisi kulilipa deni. Maana kuwa na madeni ni jambo la aibu. Tuna vijana wana nguvu, wako smart, wameenda shule, kiuchumi wako vizuri. Tunapodaiwa ni aibu kwa dayosisi yetu.
Naye mwenyekiti wa idara ya vijana wa Dayosisi ya Kaskazini Mashariki Rafael Mrisho Amewaomba washirika kuwa wamoja kwa ajili ya kupunguza deni hilo.
Sababu dawa ya deni ni kulipa, na nitoe wito kwa vijana wote wa dayosisi hii, kwa washarika wote wa dayosisi hii, kwa kuwa tumeenda kwa awamu, nimwombe sana kila mtu ambaye bado mpaka sasa hivi hajatoa ile shilingi 30,000. Awamu hii ya miezi mitatu tutakiwa kila mmoja atoe shilingi 30,000 ili angalau tuweze kupunguza, sio kumaliza deni, lakini angalau kupunguza. Kwa hiyo nitoe wito kwa dayosisi yote, washarika wote, vijana wote, tujikite kwenye kutoa shilingi 30,000 ambayo tumeombwa na halmashauri kuu pamoja na askofu kuitoa. Na hapa pia niseme, yako maneno mengi mtaani, yako mambo mengi mtaani. Kwa sasa lugha yetu iwe ni moja tu, kupunguza deni ili kanisa letu liweze kuwa kwenye wakati mzuri.
Kwa majina anaitwa Silas Jengo, afisa mhamasishaji wa vijana usharika ule wa Korogwe. Kubwa zaidi ni katika kulipa hili deni. Kwa hiyo tuwasihi vijana wenzetu popote walipo, tafadhali sana tuingie kazini. Wakati ni huu, wakati ni huu, tuingie kazini. Kwa chochote ulicho nacho tunapokea. Tuna mitandao yetu ya simu, tafadhali utatuma kule, basi kitaingia moja kwa moja na tutaendelea kwenye kulipa hili deni la dayosisi.
Kutoka hapa Lushoto mkoani Tanga, mimi ni Martin Mhina.